Uwe Kivumbi Tifu.
Sote mambo ya vijamvi tu.
Acha sasa nikwambie. Hapa nimekuja alikuwa harusi hapa.
Na nani?
Kuna mdada mmoja hivi mgeni mgeni kahamia hapo chini, nyumba yao mpya bado. Amekuja hapa tena kaja na sare.
Hiyo sare iko mbona hujanionyesha?
Wewe tena? Ehe, nimekumbuka. Nimeletewa kesi yako hapa.
Kesi gani tena?
Sabrina amekuja hapa, kaniambia kuna maneno mabaya umemsema kwa watu. Yanahusiana na nini? Wewe hapo wewe. Umetoka hapa na miguu yako ukaenda huko kumsambazia mwenzio, oh, sijui kapata jibwana, sijui halina nyumba, sijui limewekwa tu pale, sijui mlinzi, sijui akaenda akarudi, mambo yote umemwambia.
Lakini shangazi, hayo mambo ni ya ukweli. Yule Sabrina ana kazi ya kujitangazia mtaani, oh, si bwana wangu sio na nyumba. Kumbe hiyo nyumba hata sio yake bwanake, yeye yuko kama mlinzi tu mule ndani.
Ndio bwana.
Eh bwana.
Mambo anasema.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Kama kawaida.
Eh, kama kawaida.
Ah, wanapokuwa wananipigia ukunga wa kelele kule. Tila! Ah, yaani utafikiri umeona jambo gani la ajabu sijui rafiki yangu. Vipi?
Kangu sio nimechoka.
Ah.
Jua hili na njaa.
Ah.
Ndio tumbo tu halina kio.
Vipi? Kama kilele.
Bwana we. Yaani hapa nipo nina furaha lakini pia najikaza.
Ndio wanamume.
Eh, kabisa.
Eh.
Eh, bwana fadha nimekuona. Ndio vipi lile jambo letu, vipi yale majibu ya yule binti kule? Maana nimekaa sina raha kabisa ndugu yangu.
Dunia hii ni uwanja mpana sana. Isitoshe kwamba wanawake wamejaa hivi. Umeona bwana? Yaani kinachotakiwa wewe usigandishe tu shingo yako hivi utafikiri sijui umefungwa makorokoro gani hapa shingoni. Jitahidi kuzungusha shingo kama bundi vile, umeenda hivi, umeangalia hapa, umeangalia kulia. Basi tuone wasichana wamejaa hivi.
Eh. Sasa mbona unazunguka zunguka kama unampa mgonjwa matumaini?
Hamna. Nakwambia hivi ndugu yangu kwa jambo moja. Yule binti bwana kikweli, sijui utachukuliaje ndugu yangu.
Ah, mi binadamu na mimi mwanaume nimeumbiwa kolomelo na ujasiri.
Eh.
Yaani kupokea kitu chochote kizito ambacho unakabiliana nacho.
Hivi hapa hivi.
Sio kila mtu anacho.
Eh, hivi ndivyo inavyotakiwa.
Eh.
Kama unaweza kustahimili jambo ukalihifadhi, maisha yanakwenda.
Eh. Amegongwa na pikipiki.
Sasa sikiliza bwana, tusiende mbali sana. Yule binti bwana kikweli amekataa.
Sasa inakuhusu nini? Kinachokuuma hapo wewe nini? Mambo ya watu ukiyasikia, achana nayo. Jua yako. Lakini wewe kila saa kushadadia mambo ya watu.
Basi sawa shangazi. Sitorudia tena, ila siwajua mimi friji langu ni bovu, haligandishi. Yaani nilivyoambiwa tu ningeenda kuyamwaga.
Sasa hilo friji lako kama ni bovu, nitakupeleka kwa fundi.
Siwezi kukaa na kitu rohoni.
Yaani au mambo yako unayofanya, sijui kama utapata bwana kukuoa. Kila siku utaisha kushangilia harusi za wenzio tu, mara leo Kivumbi Tifu, mara leo sijui uko Magomeni, mara leo sijui uko Mwakidila, lakini kwako wewe utasubiri sana.
Ah, shangazi usiongee hivyo. Mimi nitaolewa. Yaani hata nisipopata mchumba hata kwa mganga nitaenda.
Hapa nyumbani kesi zako haziishi. Leo imekuja hii, kesho imekuja hii. Mimi nishachoka. Yaani kinachofuatia utaondoka hapa kwangu.
Ah, shangazi ashakuwa hayo tena.
Ndio hivyo ninavyokuambia.
Basi sawa, mimi sitorudia tena. Ni kuanzia leo. Nikisikia jambo lako naliacha kama lilivyo.
Eh.
Naenda kujinyonga. Du. Kama nimelala na paka.
Kwa nini?
Hiyo minoxi. Sijui nimezikiwa mbuzi.
Hapana ndugu yangu, wala sio nuksi.
Ah, nilizani kioo kumbe mkono. Eh bwana.
Wala una nuksi ndugu yangu.
Kama
ila ile bahati yako ile haijatua pale sehemu ambapo panahitajika. Ndio maana siku zote unaona shida, umeenda hapa, umeenda hivi, bado mambo yakamiliki. Lakini ukilenga sehemu ambayo ile inastahili kabisa, basi unakuta mambo yanakwenda.
Sema kama kuna mtu anataka kuolewa, anataka kuolewa kwa mkataba labda ukakaa naye mkaelewana, hakuna design kama hiyo.
Ah, kwanza kabla hujafika huko, sawa? Maana ndugu yangu wewe nakujua akili zako muda mwingine. Ndio maana nikakwambia wanawake wapo wengi. Sawa eh? Unaweza ukaangalia upande wa pili. Sasa sifike hatua tena eti naenda kujinyonga.
Naenda kujinyonga.
Usifikie huko ndugu yangu.
Kweli.
Usifikie huko.
Kweli kabisa.
Ila ndoa hiyo ya mkataba ambao unaitaka hiyo, wewe ndugu yangu na kwanza hauiwezi kwa sababu kwanza ule uwezo wewe huna.
No. Bwana, kwa hiyo kama kuna njia mbadala basi mimi niko tayari. Hata kama kuna mtu ambaye kajichokea maisha, yani kapigika, kashadanga sana yani, ameshangaika sana na maisha, yuko tayari akae tu na mume. Mimi niko tayari nitoe mikosi na nuksi.
Emtuliza pumzi zako bwana.
Isiwe kila siku wewe uwe mtu wa kutafutiwa tu bwana. Wewe katika mzunguko yako unataka kuniambia ukutane na wasichana wazuri tu ambao wenye kukuvutia.
Basi ndugu yangu nisikusumbue. Mimi naona nimekupa kazi ndugu yangu, umenipigania vya kutosha, tena umeonyesha jitihada kubwa sana juu yangu. Kwa kweli sina budi kusema shukrani. Mimi sasa hivi ninachoamua, nitakwenda kumtafuta bibi. Bibi yoyote ambaye umri umekwenda, ili mradi tu nipate hata vitoto viwili na mimi kidogo nitoe nuksi katika haya maisha. Yamekwisha ndugu yangu, sikusumbue bwana.
No.
Endelea na safari yako.
Baby niambie.
Fresh. Za hapa.
Fresh. Naona tuonani. Lete mpya sasa.
Sina mpya. Ila kuna jambo limenileta hapa.
Jambo. Jambo gani tena?
Kuna maneno unayosikia huko mtaani. Sijajua ni ya kweli ama ni ya uongo.
Maneno gani hayo?
Naambiwa wewe huna nyumba, huna magari, huna chochote. Kwanza hapa wewe ni mfanyakazi. Alafu pili wewe ni mwizi.
Mishi.
Naam babu. Ndio.
Mimi nyumba niliyokufahamisha ndio hii, lakini sasa nilimweka kijana ambaye ni mlinzi wa kulinda hapa. Jina maarufu aitwa K au kwa kirefu Kicherema, lakini Kicherema naam.
Kicherema?
Kicherema amenitenda ukijana kwamba katika muda amekaa hapa hanifai tena. Nimekuita nikufahamishe nitafutie kijana mwingine, kwa sababu nilikuwa na shughuli na kuni, nimeweka kuni hapa kwa ajili ya shughuli za mwanangu za harusi. Niliweka karibu mizigo 30 na kuja hapa kuni zote ameziuza. Kwa hiyo hanifai, ni bora afadhali aondoke nitafutie mlinzi mwingine.
Basi sawa babu.
Hapo hapo. Huyo bila shaka atakuwa ni Mishi tu.
Mishi?
Ndio.
Wewe umejuaje?
Sikia, hapo hapo. Mishi kaja mpaka hapa kujibebesha hapa. Oh, okay, nakupenda, sijui nakutaka, kamwambia wewe. Mimi unitake mimi wewe. Kabisa? Sema sikutaki. Eh? Mwambia ndio sikutaki. Kwanza mimi na mpenzi wangu ambaye yupo hapa kashiba na nimemshiba. Umeona? Nimemshiba na nimewezeka naye. Yaani ananipa masontojo sontojo. Si unaona? Oh, kama ni hivyo basi utaona. Oh, nakukomesha. Wewe si mjanja. Mwambia wewe fanya unavyojua au unavyoweza. Sasa ndio kakufuata huko ya kukwambia umbea wote huo. Lakini baby, sio kweli. Kwanza mimi ukiangalia unavyoniona unachukuliaje? Mimi ni mtu mkubwa sana. Na kuwa na wewe lazima uone wivu. Baby, lazima tu moyo washome, iwaume. Ondoa shaka kipenzi.
Kwa mimi ndo kama hivyo, mimi naondoka nenda zangu.
Basi sawa, na sisi tunaenda kesho kutwa. Na umesema unakwenda kufikizia wapi?
Mimi sijui hata nafikizia wapi kwa sababu mimi natumwa tu kama agenti, kwa hiyo au huko sasa sijajua nitafikizia wapi.
Basi sawa kaka, safari njema.
Basi sawa, mimi naenda ila sitoka muda mrefu, faster tu nitarudi zangu.
Basi hamna shida. Endapo na sisi pia tukienda na mama, tukimaliza matibabu, nitamwambia mama akutafute.
Nyinyi mtatumia muda gani?
Mimi ni mtu mkubwa sana. Na kuwa na wewe lazima uone wivu. Baby, lazima tu moyo washome, iwaume. Ondoa shaka kipenzi.
Yaani Mishi huyu huyu unayemfahamu mimi.
Huyo huyo.
Siamini kama Mishi anaweza kuja kwako na kuongea maneno kama haya. Yaani Mishi ninayemsaidia mimi, ninayemsupport mimi.
Baby, sikia nikwambie, hakuna anayetaka maendeleo ya mwenzake wala kuona mwenzake afanikiwa, kwa kuwa yeye yupo chini, ili tu anataka afanye haya ili fanane. Sasa sikia baby, wasikufananishe kabisa na wewe.
Yaani maisha yake yule na ya kwako tofauti kabisa. Umesikia? Yaani yeye mbuzi, wewe farasi. Wapi na wapi?
Yaani kwa maneno yako nimeamini 100%. Kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine, yaani rafiki nimemchukua kama ndugu yangu. Mafanikio yangu ni kama yake. Eh? Msaada gani ambao mimi Mishi simpi? Anachotaka mimi nampa, lakini leo anakuja kuniambia.
Umeambiwa hivi, heri ya mchawi kuliko mfitina. Na rafiki yako ndio adui yako. Yaani yule Mishi ni panya buku. Anang'ata na puliza. Anang'ata na kupuliza. Sasa basi, kuwa naye makini. Sawa. Na mimi kingine nachokuomba wewe, nachoomba kwako, naomba ukate naye mawasiliano. Sitaki uwe naye na ukaribu naye.
Ndio.
Sitaki uwe na ukaribu naye. Umesikia?
Sawa baby, mimi nimekuelewa. Nitaachana naye na sitaki urafiki naye tena. Yaani kwangu imeisha.
My baby, you have best views, classmates, you have things, you handle space station or mistress, have you know, you has space. Okay?
Baby, mimi sijasoma, naomba tuendelee tu.
Usijali. Unajua mimi nimeishi Ujerumani, afu nimesoma Uingereza. Kwa hiyo mjomba wangu anaweza na mama yangu yupo Uingereza. Kwa hiyo nimeenda kusoma kule miaka 7. Kwa hiyo nishazoea ndugu zao kule. Okay, usijali. Are you happy or it's my baby? Or has princess? Come to me.
Mpaka hali yangu ikae sawa. Maana naumwa.
Si utarudi lakini.
Sijajua, namsikiliza mama mimi. Akiniambia nirudi na
Urudi, tushakuzoea.
Tanga initaki.
Wewe ndio uitaki kwa sababu unafakamia mauono, mamichicha, unakula tu ovyo ovyo.
Hamna bwana, hali ya hewa huku haijanikubali kabisa, ni tumbo linaniuma, najisikia vibaya kweli kweli.
Basi akija shangazi utaambia kwa sababu unawahi hapo kwa ndaandaa mizigo yangu manguo nguo nini. Kesho asubuhi Mungu ajalie hapo.
Basi sawa kaka, safari njema.
Basi haya.
Basi sawa kaka, safari njema.
Basi haya, baki salama, ugua pole. Shangazi akija nisalimie.
Hamna shida.
Mpe salamu zangu.
Sawa, bye.
Na Mwembe.
Eh, babu.
Karibu karibu Emi.
Asante.
Hali yako?
Salama sijui
Salama, habari za safari?
Nzuri babu yangu, nikumisi.
Umenisi. Mimi nipo bibi.
Haya, niambie za hapa babu, maana nilienda kule nyumbani nikakuulizia, nikaambiwa haupo, upo kwenye nyumba yako nyingine, ndo nikafanya kuelekeza, hata sipajui iliko.
Yani baada ya kule nilipata tafuta kiwanja tena, nilipopata huku basi nikawa niweke sehemu nyingine ya makao, kwa ndio hapa ndio nyumbani kwetu bibi. Kwa hiyo karibu karibu sana.
Vizuri. Ah.
Kwa Emi, nimefurahi sana ujio wako kwa sababu siku zote nilikuwa nikaa nikitafakari, huyu yuko chuoni na dunia hii ina mengi, dunia hadaa, ulimwengu shujaa.
Ndio babu. Asante babu. Ndio.
Kule unakutana na watu wengi wa tabia tofauti, wa mambo tofauti, na wewe bado ni mwanachuo.
Ndio babu.
Nina swala linaniumiza kichwa. He, nikasema hata ngoja niende kwa shoga yangu. Angalau hata nikiongea kidogo yanitoke kwenye roho.
Aisha kafanya nini tena?
Yaani Aisha kukurupukia ndoa. Yaani anataka kuolewa. Hivi hajui madhara ya kuolewa? Alafu ukizingatia juzi tu amepata kazi. Hajamaliza hata wiki 2. Anasema anataka kuolewa. Na mwanaume mwenyewe anataka kumuoa naye. Wamekutana dukani. Hebu niambie shoga yangu. Hivi Aisha yuko sawa?
Kweli shoga yangu aingia akilini, maana wanaume wenyewe ndio hao, amekuoa leo, kesho kakuacha. Kama wewe shoga yangu ulivyoondoka hapa, tumefanya sherehe, umeenda huko siku 2 umerudi.
Yaani kwa kweli namsikitikia sana. Kwa sababu mwanaume mwenyewe yani hata nyumbani hajafika. Bali mtoto ni king'ang'anizi, nataka kuolewa, nataka kuolewa. Hebu niambie, mtoto kama wewe unamfanyaje?
Shoga yangu kwa kweli hapo na mtihani, tena mtihani mkubwa. Vipi kuhusu wazazi wa mwanaume? Anawajua au anamjua ndugu yake yoyote?
Usihadaike, usighalibike na mtu yoyote. Wewe angalia swala la masomo tu. Isitokee mtu akwambia bibi, mimi nimekupenda. Hayo yote ni maneno Ya kiujana tu hayatokusaidia. Cha msingi maliza masomo yako. Kama ana haja huyo anakutaka, basi inshallah takusubiri umalize masomo, mwambie mimi subiri nimalize masomo. Unasikia bana, nitakapomaliza masomo tutawasiliana.
Nimekuelewa babu yangu. Na pia asante sana babu kwa ushauri wako.
Naam.
Nimekuelewa vizuri.
Naam.
Mimi nakuahidi tu babu yangu nitasoma kwa juhudi na kwa bidii na nitazidi kuongeza bidii shuleni.
Inshallah.
Ili niweze kuwasaidia na niendelee kusaidia wewe pamoja na wazazi wangu.
Emi, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Usifuate kadha wa kadha, ufuate kadha ndio iliyokupeleka na kilichokupeleka kule mjukuu wangu ni masomo. Angalia sana.
Ndio baba.
Tumeelewana?
Ndio.
Mafanikio yako ndio uhai wako.
Ndio babu.
Bibi, mimi nakutakia kila la kheri inshallah, kwa uwezo wa Allah utamaliza salama masomo na ajira utapata, usio na
Amina babu. Hamna shida babu. Dua zako pia ni muhimu sana kwangu kwenye maisha yangu.
inshallah.
Kwa hiyo nashukuru sana babu.
Inshallah kila la kheri eh?
Amina, asante kwa ushauri wako.
Emi.
Aisha alikuwa msaada kwangu. Aisha akija amebeba sukari. Aisha ukimwambia mafuta hamna anakubebea. Leo inaenda kuolewa. Hivyo vitu nitavipata wapi shoga yangu? Ikiwa mwenyewe hapa nyumbani nimekuwa kama mzigo.
Sasa shoga yangu, kama babake kakubali, ni jambo la heri. Wewe unga tu mkono shoga yangu, ufanyeje tena? Maana watoto wenyewe siku hizi ndio hivyo wasikii. Na wanaume siku hizi nao vile vile. Mtu aolewa leo, kesho umeachika. Lakini yeye ndo kang'ang'ana ndoa. Mfungishe tu ndoa.
Yaani inaniuma. Yaani kakangu nimemshauri, kakangu hataki hata kusikia. Yaani sijui yule mtoto hampendi. Yaani anakurupuka tu, mwacha olewe. Hivyo pia mimi nitafanyaje kama shangazi? Nimeacha swala watu lipite.
Lakini inasikitisha kwa sababu si kila siku kwenye mavumba habari tunaona watoto wanavyonyanyasika huko, wanavyoteseka. Yeye saizi anakimbilia ndoa kwenda huko, huyo mwanaume mwenyewe hajulikani kwao. Akienda huko akiteseka, akipigwa huko tutayajuaje?
Yaani inanihuzunisha shoga yangu. Ikiwa mwenyewe sasa hivi hapa, yani mwenyewe namtegemea kaka. Kaka atoke huko aniletee 100. Sasa hivi nimeona msaada wangu ni Aisha, naye huyo anaitaka ndoa.
Ila shoga yangu, kama amepata huyo bwana wa kuolewa, mwache aolewe shoga yangu. Maana unamuona mimi mwenyewe ushangazi yangu kaenda huko kahangaika, we kaletea mjukuu saizi nalea. Kwa shoga yangu, angalia tu linalofaa. Kama ni ndoa muozeshe aende.
Hakuna shida, mimi nitafanyaje? Mimi ni shangazi, sina jipya. Naangalia mambo ya watu. Nitafanyaje kumbe?
Haya shoga yangu, karibu.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.